Bishop Mangeti na mke wako na Mheshimiwa mbunge wa area hii, asante for having us, my brother MCA wetu, thank you for hosting us. And His Excellency the DG, you hosted us recently, tena umetukaribisha Kajiado hapa Kitengela. Wakristo wa Glorious Center, Gospel Center Church, we want to thank you and your bishop for giving us a glorious morning. Sababu kuna wale walikuwa wametupinga leo tusije kuabudu Mungu wetu. Pale Mlolongo kutoka Nairobi tumepata GSU wamepangana kule eti watuzuie sisi wa Kenya kuja hapa kuabudu Mungu wetu. Shetani afanye nini? In spite of them trying to block us, we thank God for having a glorious day in his house. Na kuna sababu, Chinua Achebe once said, when you see a toad jumping in broad daylight, there's something after its life. Kuna kitu hawa wana Kenya Kwanza wanajaribu kuzuia. And there's a fellow called Gabdama Gandhi Buddha who said, there are three things that can never be hidden: the sun, the moon, and the truth. Mambo matatu hawezi ukayaficha, ni jua, mwezi na ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba hapa Kitengela kuna maovu yamefanywa na serikali ya Bwana Ruto. Kitengela na Kajiado imejulikana kama pahala ambapo Wakenya wote wanaishi kwa amani. And we thank the leadership of this great county. Your Excellency Deputy Governor, Governor Lenku, wabunge wa area hii, Wakenya jamii zote wako hapa. Hebu nione kama wako. Ngai no mwega na indashore maisisi Yesu. Muyai ni museo mavinda onthe Nyasaye be sechete. Ai, Nyasaye omulai tinyinga tosi. Mlio muno. Kumbe hiyo mnajua pia. Yaani hawa Wakenya wote wako hapa. Lakini hapa pia wamejulikana kama pahala pa amani. Watu wanalea watoto wao, jamii zote hapa, biashara yao wanafanya wote, mashamba yao wanalima kwa amani. Lakini juzi nimepata sifa mbaya sana, sababu hapa Kajiado ndio kumekuwa na mauaji, kumekuwa na abductions, kutekwa nyara wa Kenya. The worst atrocities committed by the Ruto regime in the last 2 years were committed here in Kajiado County, particularly in Kitengela. Hapa ndio kijana wetu huyu Bob Njagi na rafiki zake the Longton Brothers. Huyu jamaa alikuwa abducted hapa na ndugu zake wawili Longton Brothers ambao hawako hapa, ndugu yao wako hapa, na wakawekwa pahala siku 30, wakateswa na familia zao wakafikiria wameuawa, hadi LSK tukaenda kotini na tuko hapa wanasheria wengi kusema ya kwamba serikali ya Ruto must produce the Kitengela 3. Hadi IG wa polisi afikishwe mahakamani, karibu apelekwe jela. Siku hiyo ndio waliwachilia usiku wa manane, wakatupwa kule katika Kiambu, na ni sababu ya yale ambayo maovu yalikuwa yametendwa na hii serikali. So leo tuko hapa kuwaombea familia hizi na pia familia ya wale wote wametekwa nyara. Kuna wazazi hadi sasa bado wanaomba watoto wao wapatikane vile Bob Njagi walipatikana, sababu hawajui kama wameuawa ama hapana. Kuna wazazi kama yule kijana mdogo Denzel Omondi alipotea, lakini alipopatikana alikuwa ameuawa, ametupwa kwa kware. Hiyo picha haunts us every day.
Lakini it does not harm one William Samoei Ruto. Amekuwa kule Amerika kwa UN General Assembly, akaulizwa na CNN, tumesikia wewe serikali yako imeua watu wengi, imeumiza vijana wa Gen Z wengi, ni ukweli ama si kweli? Ruto akasema hapana. Akasema hao ni majambazi tu. Anawaita watoto wenu Gen Z majambazi, na akasema polisi did a good job. Hadi UN bado anatetea polisi wake walioua watu. Mwaka jana hapa Kitengela watu walipigwa risasi wengi. Mheshimiwa Kalonzo na timu yetu tulikuja kutembea huku, ile miili tulipata kutoka sehemu hii yote ilikuwa na risasi ya polisi. Wengi walikuwa wamelima risasi wakikimbia, risasi ilikuwa imetoka wapi? Nyuma. They were not armed. Walikuwa wapigani na polisi, hawakuwa na bunduki, walikuwa na simu, walikuwa na maji na bendera ya Kenya, na waliuawa na polisi ya Bwana Ruto. So leo tukija hapa tuwaomba Wakristo wenzetu, tuombee hizi familia, wale 100 hawajapatikana, hawa watoto wapatikane. Lakini pia tuko hapa kuhakikishia wale hawajapatikana ya kwamba kama upinzani na uongozi mbadala wa nchi hii hatutawacha kuwapigania hadi haki itendeke kwa kila familia wamechukua watoto wao. Mwaka jana tumewasilisha mahakamani kesi ya petition number E402 of 2023 kwa wale waliouawa 75. Kuna wengi walitoka hapa Kitengela. Hiyo kesi imekuwa kotini last week. Mwezi wa Novemba tunarudi tena hadi Bwana Bungei, Bwana Koome aliyokoma kwa Inspector General na Bwana Ruto mwenyewe na Bwana Kindiki waajibike. Mtatuunga mkono jamani? So sitaki niseme mengi, nataka tu niwashukuru for welcoming us to the house of the Lord to worship with you. Nina viongozi wenzangu ambao tunataka waje pia waseme nanyi, na nakubaliana na wenzangu ya kwamba yale yanatendeka kule bungeni, it is none of our business kama sisi wanaazimio, sababu hawa watu walikuwa wametoa ahadi chungu nzima kupigania watu wa Kenya ili waboreshe maisha yao, kupigania wakulima, lakini badala ya kupigania hawa wa Kenya wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii tunasema kama wameshindwa kazi, wote wafanye nini? Waende. It's not enough to say you want to impeach Gachagua. If Gachagua is any guilty of any impeachable offenses, so is William Ruto. Nakubaliana na Kioni sema kufa dereva kufa nini? Kama wanaenda waende wote, sio? Your Excellency, karibu.
Asante sana Baba Askofu Boni Mangeti.